Na mtazamaji, kwa mara nyingine muungano wa Azimio la Umoja umeweza kutoa onyo kali kwa serikali ya Rais William Ruto, ambapo muungano huo sasa unataka haki iweze kutendeka kwa wale ambao waliweza kupoteza maisha yao na kwa familia na majamaa ambao waliweza kupoteza majamaa wao wakati wa maandamano ya Azimio la Umoja iliyofanyika mwezi wa 3 na mwezi wa 7. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja umeweza kuwasilisha kesi mahakamani ya kutaka serikali ya Rais William Ruto iweze kuwatendea haki majamaa na marafiki ama familia za majamaa waliopoteza maisha yao wakati wa maandamano ya Azimio la Umoja, wakati ambapo muungano wa Azimio la Umoja ulikuwa unafanya maandamano ya kuweza kuipinga serikali ya Rais William Ruto ili kuweza kupunguza gharama ya maisha. Taarifa za ndani zinaeleza kwamba wakili wa muungano wa Azimio la Umoja, namzungumzia Paul Mwangi, ameweza kuwasilisha kesi mahakamani ambapo anataka sasa serikali ya Rais William Ruto iweze kushughulikia swala hilo ili kuhakikisha kwamba wale wote ambao waliweza kupoteza maisha yao, familia zao zinapata haki na hata ziweze kupewa pesa ambazo zitaweza kuwasaidia. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa pande zote mbili za mazungumzo baina ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja zimeonekana kuweza kukubaliana kuhusiana na kuweza kubuniwa kwa ofisi ya kiongozi wa upinzani na pia kwenye masuala mengine ya masuala ya vyama, ambapo sasa hakuna chama ambacho kitakuwa kinachokozwa na viongozi wengine kutoka vyama vingine. Lakini nataka kuweza tu kupata hisia zao kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba familia za wale ambao waliweza kupoteza maisha yao zinafaa ziweze kupata haki kama wanavyosema wana Azimio la Umoja?